Kipindi cha Julai hadi Septemba 2019, uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 6.8. Aidha, ukuaji wa uchumi wa nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika robo tatu ya mwaka 2019 ulikuwa kama ifuatavyo: nchi jirani ya Kenya asilimia 5.1, nchi jirani nyingine ya Uganda asilimia 2.7 na Rwanda asilimia 11.9. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mambo mengine, juhudi za serikali katika kuimarisha uwekezaji kwenye miundombinu ya msingi ya barabara, reli, viwanja vya ndege, kutengamaa kwa upatikanaji wa huduma za maji, kuimarika kwa huduma za usafirishaji, habari na mawasiliano, kuongeza kwa uzalishaji wa madini hususani dhahabu na makaa ya mawe na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo kumekuwa chachu ya mafanikio hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, ukuaji huo wa uchumi umechangia kuongezeka kwa uzalishaji katika sekta rasmi na isiyo rasmi na hivyo kuiwezesha serikali kukusanya mapato zaidi. Kwa mfano, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2019, mapato ya kodi yaliongezeka hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.52 kwa mwezi ikilinganishwa na wastani wa shilingi trilioni 1.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano ikiwemo kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kurahisisha ulipaji wa kodi, mapato ya kodi kwa mwezi Disemba 2019 yaliweza kuvunja rekodi na kufikia shilingi trilioni 1.92. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa matumizi katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2019, serikali imetumia shilingi trilioni 15.32 sawa na asilimia 91.2 ya lengo. Fedha hizo zimetumika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ulipaji wa mishahara ya watumishi, ugharamiaji wa deni la serikali, ulipaji wa madai ya ndani yaliyohakikiwa, watumishi wa zabuni na wakandarasi, na uendeshaji wa shughuli za serikali katika wizara, idara zinazojitegemea, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuimarika huko kwa mapato kumewezesha serikali kuendelea kuwahudumia wananchi kupitia ujenzi na uboreshaji wa miundombinu mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na kijamii